Hawa. Unajua leo nikitoka home nimepita pale Nyamavila na nimeona venye serikali ya Ruto imefanya maneno. Sa Ruto, venye umebomolea watu manyumba waende wapi?
Bana nini kisi bado?
Juu venye umebomoa hujawapatia mali wanaweza enda, na tunajua serikali iko na mkono kubwa, mkono refu, so waende wapi? Nimewatch hizo clips za wenye walikuwa wamebomolewa manyumba wanalia, mi nimezaa jana, niko na mtoto, sijui nitalala wapi, nitakula nini. Sawe Ruto, usiungeambia watu penye inafaa waende. Hii Kenya ni kubwa, kuna land zingine inaonanga free huko, watu hawajajenga hadi wanyama wajakaa huko.
Garrison.
Siwende ujenge basi affordable housing wakaekae huko. Sasa venye mmewabomolea manyumba, mnataka waende walale wapi? Walale nje? Ama unataka wakuje walale kwa hiyo bedroom yako? Kasongo, you have a problem. You Mr. Kasongo, you have a problem. Na mimi naona uko na shida ya akili. You have a problem and most of your instructions you get them from the white people au wajinga wa ng'ambo. Hao ndo wanakuambia hadi ukubali hiyo LGBTQ ya mwanaume kulala na mwanaume, mwanamke kulala na mwanamke. Wewe unakubali tu, kila kitu ni yes, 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 yes.
Nataka kuongea.
Ile ni nini huko?
Ruto, uko na akili mzuri kweli?
Eh, yawa.
Are you really concerned about Kenyans or you are just there to be seen?
Mwambie ni Kasongo.
Eh, yawa.
Mjuma.
Leo
Macha ngoja.
Ruto, uko na kichwa mbaya wewe.
Warundore uru mama.
Na ningekuwa ghost hiyo State House ningefanya maneno hapo na hiyo parliament.
Ndege.
Ulisema tukupee time ufanyie wa Kenya kazi. Ndio hiyo sasa nimekuja. Hawa unijibu, tukupee siku ngapi?
Kasongo mama.
Wiki ngapi? Miaka ngapi? Mi siko hapa kucheka na mtu. Watu wanaumia hapa nje, vijana hawana kazi. Kazi ni kuvuta tu bangi 24/7.
Jamaa ananichezea.
Eh?
Kisha Jacaranda.
Nchi imepotea hadi sijui niseme nini.
Mwambie Kasongo.
Ama hii ni dunia inaisha tu polepole venye huwa nasikia. Bana Kasongo, you better work for us or we will do for you that thing.
Kasoro.
Unajua mi ni Gen Z na Gen Z hatutakangi umbuakni. Tutakuja hapo na tutafanya ile kitu round 2.
Ana watch live.
Tufanyie kazi ama uende nyumbani kesho bwana.
Haya. Mama uje ongee.
Nimeingia saa hizi Ruto 10, tano tena 2032 tunaenda na yeye
Eh.
Muendele naye nyumbani na Ruto.
nyumbani wapi?
Ongea.
Ruto hawezi enda saa hii. Hiyo ni ndoto ya mchana kwa Mount Kenya.
Mnaenda naye, mnaenda naye Mama Uji.
Round hii tunataka Mount Kenya wakae kando.
Mwekee kamera yake.
Sisi kama Wajaluo na Western tupige kura, tuachie Western Mount Kenya wanyamaze, tuone kama wataenda
Hawezi kaa kando. Uko na bwana?
Ah ah.
maandamano. Niko na kura 100% sure, niko na kura.
Eh. Eh.
Uko na kura, si bwana.
Number 3,
Eh.
Mharibu.
Acha acha we tunakurecord mama uje endelea.
Nimeharibu. Inafaa kuanza.
number 2,
Eh. Number 2.
Ruto.
Eh.
Mimi kwanza nafanya kazi mtaani
Eh.
Ndio hiyo.
Aha.
na tunataka hii kazi mtaani iendelee mpaka 2027.
Iendelee mpaka 2027.
Ah, piga makofi.
Kuja upige.
Mhm.
Juu mimi mwenyewe nauza uji. Uji siwezi lipa nayo nyumba. Saa hii mvua imenyesha, sijauza, niko na uji hapa. Na hiyo kazi mtaani nikiwa leo sijaenda, Monday nitaingia nitamaliza raundi yangu ya kwanza. Na pesa Ruto ni kidogo hiyo 500.
Si 5,000 kwa siku 10.
5,000 siku 10.
Na hiyo ni 500 kila siku, ujue hivyo.
Yes.
10,000.
Sasa ikuwe 1000 ndio at least naweza gawa 500 nilipe nyumba, niongeze nilipe school fees.
So
Sasa ukiweka 1000 nita nini, lakini 500 bado ni kidogo kwa mimi, ni kidogo.
Oh.
Tafuta bwana.
Sawa.
Sasa Ruto ni 20 mpaka 27
Ruto ndio rais.
2032.
mpaka 32.
2032.
Hiyo ndio tumejua. West Mount Kenya wapige tu kelele, hiyo kelele yao haitafanya tukose kuenda kazi mtaani, na tutafanya,
Na kuna bwana.
Hao
awapende wasipende.
Achana na mama.
Wapende wasipende, tutafanya kazi. Na wenye watafanya na Ruto wakubali tufanye kazi. Mwenye anaongea nyuma yeye wacha aongee, sisi tuendelee.
Haya, sawa.
Tutampiga.
Na ukitafuta mimi kwa namba yangu utanipata Jacaranda na